Kesha la asubuhi, Agosti 15. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema njoni faraghani mpumzike. Hii ni Agosti 15. Akawaambia, njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Marko sura ya 6 aya 31. Yeye Yesu hakuwahimiza wanafunzi wake ulazima wa kufanya kazi bila kukoma. Njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mkapumzike kidogo. Anawaambia wale wote ambao wamechoka sana. Sio vizuri wakati wote kuwa katika kazi ya kuchosha na ya taharuki. Maana kwa njia hii uchaji Mungu binafsi hupuuzwa na uwezo wa akili na roho na mwili huharibiwa. Uangalifu unapaswa kutekelezwa kuhusiana na utaratibu wa saa za kulala na kufanya kazi. Lazima tuwe na muda wa kupumzika, muda wa mburudisho na muda kwa ajili ya kumtafakari Mungu. Kuna aina za maburudisho ambazo zina manufaa makubwa kwa akili na mwili. Maburudisho kwenye sehemu ya wazi, kutafakari kazi ya Mungu katika viumbe vya asili, kutakuwa na manufaa makubwa zaidi. Kwenda nje ya nyumba zetu na kutumia muda mwingi iwezekanavyo kwenye hewa safi ni kwa ajili ya afya na furaha yetu. Tunapaswa kuzielekeza akili zetu katika kuvutiwa na mambo yote mazuri ambayo Mungu ametupatia kwa mkono mkunjufu. Na katika kutafakari juu ya chanzo hiki cha upendo na utunzaji wake mwingi, tunaweza kusahau udhaifu, kuwa wachangamfu na kumwimbia Bwana mioyoni mwetu. Hewa safi, mwanga wa jua, kujihini, kupumzika, kufanya mazoezi, mlo kamili, unywaji wa maji, kuamini katika uweza wa Mungu, hizi ni tiba za kweli. Asili katika uhuru wake hufanya kazi vyema na kwa busara. Wale ambao wanadumu katika utii wa sheria zake watavuna thawabu katika afya ya mwili na akili. Yeye Yesu alitafuta burudiko katikati ya mandhari ya asili. Saa zake za furaha kuu zilikuwa pale alipoacha kazi zake na kwenda porini kutafakari katika mabonde tulivu ili kujumuika na Mungu mlimani au katikati ya msitu. Tunaweza kuzifanya nyakati zetu za maburudisho kuwa kile ambacho jina hudokeza, nyakati za ujenzi wa kweli wa mwili na akili na roho. Hii ni Agosti 15 na mada inasema njoo faraghani mpumzike. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.